Saseni, mambo, I hope mko poa. So to my English speaking followers or fans, sorry guys, today is going to be a Kiswahili video because this video is specifically made for Kenyans. So guys, sorry guys if you don't understand Swahili. So leo nataka kufanya hii video kwa sababu nimekuwa nikiwatch sana our fellow Kenyan brothers, especially when you wako diaspora, huku US, huku Germany. Rogers is my friend. Na kuna huyu Nairobi ndani ya Germany, but Nairobi ndani ya Germany has not said anything bad yet. So Nairobi ndani ya Germany, I'm going to take him out. The others are not also directly like saying bad, bad, bad things about Kenyan women in diaspora, but leo ningetaka kuongelelea sisi Kenyan women in diaspora for once, tuseme ukweli. There's this one guy who said usijaribu kukatia msichana Mkenya kama hauna pesa, msichana Mkenya majuu kama hauna pesa. So acha niwaambie kwa nini this statement is like this. Sio ati sisi tumegrow hivyo tukiwa magold digger ama anything. Hapana, zile circumstances ama situations zenye you guys have put us through zimetuma tuache kusettle for potential. And my dear, we are in 2023. Siku hizi hatutaki ma potential. Kama hauna kakitu, enda utafute mtu wa rika yako ambaye hana kakitu, ama mtu kama wewe mwenye hana kakitu, muanze maisha muhustle pamoja. Si kutafuta madam mwenye amejiestablish, mwenye amesimamisha maisha yake, wewe unakuja hivi hivi bila anything and you expect maisha ikuwe sawa, ama you expect to be treated like an African king, let me say, venye wengi wao wana expect. Anyways, kuna tu drama ama kuna tu issues ambazo zimetuma sisi kama wanawake wa Kenya wenye wako diaspora hatutaki wanaume broke. Number one, unapatana na mtu, huyo mtu ako huku, for example Germany, hana makaratasi na anajua wewe you are capable, kuna venye akakupenda akakuonyesha malombo tu, kuna venye wewe unaweza kuwa wewe ndio kiumiriro giake, wewe ndio alikuwa apate maisha yake iendelee, like ni akikupata wewe, akikuingiza box, amepata makaratasi. What do I mean by this? Kwa sababu here in Germany, for example, kama hauna makaratasi, una need kupata mtoto na mtu ambaye ako na permanent stay ama kuolewa. So wengi wao wanakujanga wanakuonyesha mapenzi. Huyo mtu atakuonyesha mapenzi, atakuosha, ataosha kwako, atakupikia, atakukula. Woo! Mwadhani ile mapenzi utaonyeshwa hujaiona hii dunia. Alafu utaanza kuimba, "Hey, I have found my soulmate." Umepata soulmate we, ile character development utatandikwa huyo jamaa akipata chenye anataka hujaiona hivyo. Alafu ujue hiyo karatasi ina taking time like 3 years, so huyu jamaa atavumilia, atakuonyesha mapenzi, mtapata mtoto, mtalea, mapenzi mapenzi. Alafu akishapata chenye alikuwa anataka, unaacha kukua type yake, unaacha kukua type yake, anaanza kuangalia sasa tule tudem, yeah? Sasa tule tuwenye angechukua ile wakati, saa hii amepata kitu, anaona wacha nijaribu hiyo sasa. Hizo ndizo zile vitu zinatuma tuachane na mapotential. Alafu another thing, unapatana na Mkenya, unafikiria umepata Mkenya mwenzako, mtaweza kujijenga. Of course anakuja na hiyo, wengi wao juu hawananga karatasi, anakuja na hiyo kulialia, mnapendana, anaacha kama amekugonga watoto wengine wawili, mnaingiana. Alafu hiyo time sasa after amepata makaratasi anaanza ku plan his way out. Bado hata kuacha after amepata karatasi, anajipanga, anajipanga. Huyu mwanaume mumeishi na yeye more than 3 4 years, lakini hata kwenyu hajui ni wapi, na nyinyi wawili ni wa Kenya. Ikifika ni time ya kwenda home, hakuna venye mtaipata kafree hivi ati mnaenda pamoja home. Hapana, ana make sure kila mtu anaenda home peke yake, ndio asiende kwenyu kusema si unajua sisi wa Kenya, especially sisi wa Kikuyu, no mũhaka ũthiĩ ũkauge nĩwe ũikaraga na kĩ na bibi ya wenyewe na mtoto wa wenyewe. So ata make sure hiyo opportunity haitaikuja. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakupendi, anakutumia kujipanga, he's planning his way out akiwa na wewe. Yaani unaonanga wale watu wanawake, unakuta wewe ni single lakini unafikiria uko na kijamaa. Sasa anapanga hiyo story sasa, alafu Anakuwa na ujinga ama sijui ni ujinga gani ko wapata. Wengi wao unapatanga wako na demu huku, huyo mwenye aliwasaidia kujistabilize, kwa sababu in the process of kugoja hizo makaratasi, huyo jamaa alimanage kusoma language, akaenda shule, akafanya hadi driving, akafanya hadi kazi. Huyo mtu ameweza kujisimamisha kimaisha, lakini bado haoni value yako, haoni uzuri wako ama anything yenye ulimfanyia. So anaanza tu safari twa kwenda Kenya. Jamaa atakuwa nakaa 4 months, unasikia ameenda Kenya. Kwenda Kenya, wewe unafikiri anaenda kuona mamake ama nyanyake ama babake? Wapi? Kumbe ni kuwekana ameweka huko, amepata mresh, eh? Si unajua nao wasichana wa Kenya wakisikia jamaa ametoka majuu ni kama zile maenzi tulikuwa tunatoka tao tunaenda ushago Christmas. Wewe unaona venye wasichana wa ushago walikuwa wanabambika na maboi wa tao. Sasa hiyo ndio ujinga inakwanga home. Wasichana wakisikia jamaa ametoka Ulaya. So but good, good for you guys, good for you wale mademu ufanye hivyo. Juu hao machali wanakuanga mandongo modhi, sijui kama mnajuanga mandongo modhi. Unapata jamaa ameacha familia huku, anaenda Kenya, anapatana na kadem, kadem kanamuingiza box. Unajua saa hii utapatiwa hadi sijui kuku style, sijui style gani, unawekewa hivi hakuhiogoroke kana umwa ni baki kana goma, unawekewa vizuri. So unafikiria, hey, this is the love of my life, I have found my soulmate. Venye bibi yako huko majuu alifikiria amepata soulmate, na wewe unaenda unafikiria I have found my soulmate, ugateinya ukinyirite inyanya. So huyo dem anakupakulia vizuri, si anajua uko huko 2 weeks ama 3 weeks, alafu urudi kwenyu, labda hata ako na jamaa wanakutumia wote wawili, so unawa finance na unawa manage wote wawili. Anakutumia vizuri, anakuwekea vizuri, anakupakulia vizuri, ni venye unatumanga mayuro, alafu unarudi. Ukirudi unaanza kufanya bibi yako madharau, unaanza kumuona kaa si mtu, eh? Ndĩrona tarĩ mũndũ, si uko na kadem kengine kasichana kanini, tumatiti tumesimama hivi 12. Ha? Unaanza madharau, unaanza madharau, unaanza kujipanga venye unataka kutoka, alafu unatoka. Mwisho mwisho unasahau huyo msichana. Huyo msichana wenye ako Kenya sio wako peke yake. Sio wako peke yako. Unakuta huyo msichana Kenya yeye ni kambi. Ugatia ni wale wasichana they have more than 10 boyfriends. So hata ni the worst thing yenye inakuhapenia ni nini? Unakufa kwa sababu ya magonjwa, magonjwa ambayo wewe mwenyewe ulitoka hapo ukaenda kujiokotelelelea na huko. So ukiona ati wasichana siku hizi hawataki kudate machali wa home, ni zile sana sana zile vitu na drama zenye wanafanya. Alafu unakuta, hata tuachane na vijana, unakuta wanaume wa above 40 na so before niendelee na hii video, let me just tell you guys, najua wengi wenyu mko diaspora, mko US, mko Canada, mko France, mko Germany, mko Italy, mko Belgium, mko Spain and many, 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 many more other countries, guys. Na najua mnatumianga watu wenyu ka kitu nyumbani. So kuna hii app, I know maybe you've heard about it, inaitwa Taptap Send. Taptap Send ni app ya kutuma pesa nyumbani na logo yake ni ya green. So kama haujaisikia, just download Taptap Send with a green logo ya bird itaappear. So hii app ya kutuma pesa nyumbani, why am I saying it's the best? Kwa sababu ukituma pesa itafika either kwa M-Pesa ama kwa bank accounts. Alafu iko na fantastic rates na zero transfer fee. Hazina ulipi transfer fee yoyote. Najua kuna swali moja unajiuliza, ukicompare with the other apps unapata maybe the other apps iko na rate za maybe €2 higher or maybe $2 high, like maybe 150 na Taptap Send iko na 148. Wacha niwaambie tip, na kama huniamini enda kwa hizo app. Kama unataka kutuma 10K, eka 10K to be received kwa Taptap Send na 10K to be received kwa the other app yenye unatumianga, alafu niambie ni gani iko na the best rates. As in hii Taptap Send, it's the best guys, it's the best. So download it.
Alafu leo niko na good news. Ukidownload, use my code RUTH007 to get €15, $15, £15 for your first transfer.
Bado wako na ako kujinga, ako kujinga. Alafu kitu ingine ni most of the ladies walikuja huku majuu before the jamas. Hata siku hizi ndio machali wa Kenya wameanza kuingia Germany, for example. So unakuta sisi ma ladies tu ni kama tuliingia kwa system sana, so tunakuwa Germanized. Alafu unapata most of them wana make Pesa mingi kuliko pesa mingi. So jamaa anakuja huku, instead afikirie venye ataenda shule, anaanza kufanya tukazi twa pesa kidogo kidogo. So ye anaanza kuona ni kama juu hasimamishi familia, ni kama apewi ile respect anafaa kupewa. So unakuta kuna kuwa na hizo ma conflict of hizi culture. Ujue sisi tumekaa huku Germany sana, alafu sisi wasichana most of us tulikuja tukiwa wadogo, hatukutarwo, hatukuongeleshwa, hatujui ndoa ni nini, hatujui kukaa na mwanaume ni nini. Wengine wetu walitoka kwa ma single parents relation, family, growing up walilelewa na ma single parents, we have no idea. So unakutanga huku ma relationship watu wanaenda kindudho, unaenda tu venye unaenda. Alafu vitu zingine, majamaa wengine walilelewa na masingle mother, so hata hawajui kukua baba ni nini ama ni nini unafaa kukua kama mzazi. Na instead ya kujielimisha ama kujieducate on how to be a dad or how to be there for your kids or how to be there for your wife, unakuta sasa saa hiyo ndio anakaa hapa, after 2 weeks anataka ule msichana, sijui ni kama ni uguruki ama inakuanga nini. Anyways, hata nilikuwa nimeongea na beshte yangu mwingine anaitangwa Lucy BK. They plan things for couples, like events for couples. So nilikuwa nimemwambia instead of inviting you akina Diamond and Co, kwa nini tusilete mcounselor huku ambaye ni Mkenya akuje cancel most of the relationships, because most of the relationships huku, especially za Wakenya na Wakenya, they are like this, eh? They are like this, hazikwangi stable kwa sababu one, foundation ni mbaya; two, the reason of being into that relationship most of the time inakuanga mbaya kwa sababu mtu hakuingia huko kwa sababu anakupenda, aliingia na wewe kwa relationship ndiye apate stay ya kukaa huku. Another thing yenye nasemanga, another thing yenye mi husema ni hata kama situation inakumake ukuwe desperate kutafuta mtu mpendane, si ujaribu at least utafute mtu unaweza penda, hata kama ni karatasi. Etha mwiritu uria unajua deep within you roho yako inaweza mpenda kidogo, unajua. Lakini si kutafuta dem anakaa uguo na unajua for you, you will never fall in love with that lady. Unampatia mbegu na unajua wewe hutaipenda. Tafuta mtu ambayo unajua mta click, mta connect, zile vitu anafanyanga mna vibe, eh? Hata kama ni karatasi. Anyhow guys, mimi nikasema ni kuongelelea wanawake huku diaspora, nitaongelelea the whole day. So hata kama huko nje mnasema tu venye sasa sisi ni wabaya, najuanga tunakwanga tumelabeliwa. Ukiona dem Kenya toka marathon. Kuna jamaa mwingine Mnigeria aliniambia ati ukitaka kushika dem Kenya mnunulie pombe. But I think hiyo ilikuwa back in the days. Nowadays people have grown, nowadays people are mature. Now we know better. We know better, by the way, we know better. Anyways, pole sana kama nimewaingilia sana maboys na kama nimekuumiza, na bado wewe ni jamaa, you are almost 40 ama 50 na hujui ni nini unataka kwa maisha. Kaa chini ujiulize, what do I want? Jiulize unataka nini before ukimbishane na Mkenya. Enda ukakimbishane huko na Waturukai ama na watu wa Syria ama na Wajerumani. Wachaneni na sisi. Wachaneni na sisi. Anyways, nawapenda sana. Thank you so much. Na kama huja subscribe guys, consider subscribing to this YouTube channel. I love you guys and I'll see you on my next one. Bye bye.
Feel like I was falling through the air.